Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi tuanze tafakari yetu kwa kuliangalia somo la kwanza. Tunakutana na Paulo akiwaeleza Wakorinto juu ya hekima ya Mungu kwa njia ya msalaba. Msalaba huu kwa Wayahudi ilikuwa ni ishara ya chini kabisa na ya aibu kubwa. Kwa Wayunani au Wagiriki, msalaba huu ulikuwa ni upumbavu au upuuzi, kwani haukuweza kujibu maswali yao ya kifalsafa. Kama inavyojulikana, Wayunani au Wagiriki tangu mwanzo hujulikana kwa elimu ya falsafa, na unapoonekana kuongea mambo ya ulimwengu na kuchambua mambo, wewe huonekana mwenye hekima kabisa. Lakini hekima hii ya ulimwengu hukosa nguvu kama haijaungana na hekima inayotoka katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nyakati zetu tumekutana na hali kama hizi. Wale wanaopenda mambo ya Mungu huonekana kama watu waliokosa kazi hivi, na wakati mwingine wanaonekana kama vile hawana akili vizuri hivi. Kujitoa kwa kuimba kwaya au kusaidia kanisani huonekana kama kupoteza muda fulani hivi. Napoongea kwa kufuata misemo ya watu maarufu ulimwenguni, tena matajiri wakubwa, huonekana katika mtazamo wa dunia kuwa una hekima. Unapokuwa na mali nyingi, hata kama wewe huna matendo mema, watu wanakusujudu sana na kukuheshimu sana. Hii yote kwa mantiki ya dunia inaonekana kwamba ni hekima. Lakini haya yote yasipotiliwa maanani na kiini cha msalaba Bwana wetu Yesu Kristo, yanapoteza maana kabisa. Kuwa na mali zote za ulimwengu na kumpoteza Mungu, wewe ni maskini wa mwisho kabisa kabisa. Kuwa na Mungu na hata kama huna mali nyingi, yafaa mno, kwa sababu Mungu ndio utajiri wenyewe. Usisahau, huwa nawakumbusha daima Daudi aliposema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Manake hawezi kupungukiwa na kitu kwa sababu Mungu ni tajiri. Mungu akikuchunga ukiwa na Mungu, manake umepata vyote. Kwa hiyo ukiwa na mali zote za dunia alafu ukampoteza Mungu, wewe ni maskini wa mwisho. Lakini ukiwa na Mungu, yani wewe ni tajiri mkubwa sana. Yani utajiri wako wewe ni Mungu. Na ukiwa na Mungu utakuwa tayari kusema sitapungukiwa na kitu, kwa sababu Mungu ndiye mchungaji, ndiye aliyeshika kila kitu. Kwa hiyo tutambue mali zote za dunia ukizileta, uziombe zikuongezee hata sekunde mbili ya kuishi hapa duniani, baada ya wewe kufa, hazina uwezo. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kutoa uhai, kuleta uhai na kutoa tena. Katika Injili tunakutana na wale wanawali 10 wapumbavu waliokosa busara, watano waliokosa busara, na pia tunakutana na wale wenye hekima. Wenye busara ni wale ambao walitumia mali za ulimwengu na tunu zote za Mungu kujiandaa kuingia mbinguni. Sisi tuangalie, tusiwe kama wanawali wapumbavu ambao wataweza kuwalinganisha na watu wanaopoteza muda mwingi sana kutafuta anasa za dunia na mali zake zote, na mwisho wanasahau kuweka mafuta ndani ya roho zao ili ziwake na kumlaki Mungu siku tutakapoiacha hii dunia. Yesu anatuasa tukeshe, tusipoteze muda kutafuta hekima za dunia tukasahau kutafuta hekima ya Mungu ambayo hupatikana kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Hii ni kwa sababu ukipima hekima ya Mungu kwa kutumia hekima ya kidunia utadharau tu mambo ya Mungu. Mungu atupe ujasiri, tumtafute yeye ili kwa njia yake tupate vyote katika yeye. Jitahidi. Dunia hii inaweza kutufanya tukapambana kweli, tukahangaika na mambo mengi, tuko busy na biashara na nini na nini, lakini hakikisha kwenye biashara yako Bwana Mungu yupo bwana. Usije ukapata mali nyingi alafu ukamkosa Mungu, yaani unakuwa ni maskini wa hali ya juu. Wapo ambao wanahangaika, wengine wanatafuta ajira, sijui wanatafuta nini, lakini wamemwacha Mungu. Wamesoma, wana elimu nzuri, lakini hawana Mungu. Yaani wewe ni maskini wa mwisho.